Princess Diana. Na Dendo Music. Hey.
Ayo, Alex.
Jehova nakuabudu. Jehova nakuabudu. Wewe uishie milele. Baba nakuabudu.
Wewe ndiwe tamanio la moyo wangu, na kushukuru umeiweza nafsi yangu. Kwa majira yote umekuwa mwanga wangu, Baba nakuabudu.
Jehova nakuabudu. Jehova nakuabudu. Wewe uishie milele. Baba nakuabudu. Uliyeketi juu sana na kuabudu, mwenye enzi na utukufu na kuheshimu, uliyenipa mamlaka kuyasema nitakayo yatimie. Oh, na kuabudu. Hey.
Jehova nakuabudu.
Hey, na kuabudu.
Jehova nakuabudu.
Wewe.
Uishie milele.
Oh, uishie milele.
Baba nakuabudu.
Hey, Jehova.
Bwana asifiwe. Majina yangu ni Bishop Diana wa kanisa la United Christian Ministries. Nataka kushukuru Mungu kwa siku nyingine tena, mwisho wa mwezi huu ambapo tunahitaji baraka zake Mwenyezi Mungu. Nataka tusome katika kitabu cha Yohana 11. Nataka kuzungumza mambo ambayo Mungu anafanya kwa mwanadamu. Wakati umefika mwisho, unaona kwamba huwezi. Nataka nikutie moyo kwamba Yesu anaweza kila jambo. Wewe ambao ulisahaulika, ulikataliwa, hapa kuna neno lako. Yohana mlango ni wa kwanza, mlango ni wa 11, mstari ni wa kwanza. Nitasoma vipengele mahali pale nikirukaruka, na nataka kuzungumzia tu maneno 10 ambayo yana muhimu sana ambao unataka na ujue katika maandiko ya siku ya leo. Maandiko yanasema kwamba basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mstari wa 17 maandiko yanasema kwamba basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Mstari wa 25 na 26 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Mstari wa 38 na 40 kufika 44. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa na pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema haya akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi mwake, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mtazamaji, nataka kuzungumza mambo ambayo Yesu anayafanya. Neno la kwanza tunaona kwamba Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ukitaka maisha yaliyo mazuri, mtafute Yesu awe rafiki yako. Hiyo ni point number 1. Number 2, Lazaro alikuwa akitembea na Yesu karibu sana. Na wakati kafika, Yesu akaendelea na safari, Lazaro akabaki nyuma. Na tunaona kwamba huku nyuma alibaki, shida ikaingia. Nataka kuzungumza na mtu ambaye anaokoka, ana backslide. Unamfuata Yesu, unarudi nyuma. Na huyu Yesu anatenda mambo makubwa juu ya maisha yetu. Na anaona kwamba mahali pale Lazaro alipokuwa mgonjwa, dada yake Martha akatuma ujumbe. Tazama, maandiko yanasema hapo mwanzo ya kwamba Martha, Yesu alimponya, alimtoa mapepo ambaye alikuwa yanamgandamiza na akajuana na Yesu. Na nataka kuzungumza kwamba Martha alikuwa mama ambaye alikuwa karibu na Yesu, alikuwa akizungumza one on one, anaambia Mungu mambo aliyonayo. Nazungumza na mama ambao unanitazama, uwe radhi kumwambia Mungu mambo yako. Usiende vitina, usiende kuambia watu mambo, usiende kwa waganga, usiende kwa wafumu, usiende kushikia mume wako dawa. Simama, ongea na Mungu one on one. Maana unaona kwamba Martha wakati ambapo Lazaro alikuwa hawezi, alikuwa katika hatari ya kufa. Maandiko yanasema kwamba yeye, hatujasikia maandiko ikimaanisha ikisema kwamba alipelekwa hospitali. Hapana. Tunasikia ya kwamba alijulisha Yesu, alituma ujumbe kwake Yesu, akamwambia Bwana, yeye umpendaye hawezi kabisa, yeye maisha yake yako hatarini. Lakini Yesu alijibu neno moja tu, alisema kwamba Martha, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nasema nini? Nataka kuzungumza na mtu ambaye uko kitandani na unasikia haya maneno. Magonjwa yamekulemea. Usiende kutafuta vitu ambavyo havina nguvu. Yesu pekee ndiye anaweza kukuponya hayo magonjwa. Yawe ni magonjwa ya ukimwi, yawe ni magonjwa ya presha, yawe ni magonjwa ya aina yoyote. Magonjwa sugu Yesu anaponya. Magonjwa ya kansa Yesu anaponya. Kwa sababu gani? Tunaona Lazaro alikufa na akazikwa, na akawa watu wakalia, wakaomboleza. Martha akamlaumu Yesu akasema, Yesu ungelikuwa mahali hapa ndugu yangu hangelikufa. Yesu ungelikuwa hapa ndugu yangu hangeliaga. Sasa nimebaki. Watu wakalia, watu wakalia kabisa, wakawa na kilio kikubwa, lakini Yesu hakufika wakati huo. Nataka kuambia mtu ambaye unaomba ya kwamba usiombe leo na uache maombi. Omba mpaka kitu kifanyike. Omba mpaka jambo litokee. Omba, lilia Mungu mpaka neno lipatikane. Nasema hivi, neno la tatu, fanyika rafiki wa Yesu Kristo. Ukifanyika rafiki, wakati utamuhitaji, wakati utakuwa umefika mwisho, utaambia Mungu mambo yako one on one, naye Mungu atakusikia, Mungu atakujibu, maana Mungu yuko, masikio yake yako mahali pale. Tunasikia, Mungu anasikia, sisi tunamwambia na Mungu anasikia na anatujibu. Tunaona jambo la nne, Lazaro atafufuka siku ya mwisho. Haya ni maneno ambayo Martha dada yake alinakili, akasema kwamba Lazaro, wakati Yesu alimwambia kwamba sikukuambia kwamba eti mimi ndiyo ufufuo na uzima wa milele. Martha akamwambia pana, Bwana, najua neno moja ya kwamba atafufuka siku ya mwisho. Siku ya rapture ikifika, mpendwa, itakukuta wapi katika maisha yako? Maana Martha alijua neno moja ya kwamba ikifika siku ya rapture, ndio parapanda ikilia, ndugu yake atafufuka. Hilo ndio neno Martha alikuwa na. Martha alifikiria kama mwanadamu, lakini hakujua Mungu alikuwa na jibu. Akasema kwamba wakati alifika hapo mstari wa 17, akamwambia kwamba Lazaro amekuwa maiti siku nne. Siku nne. Mtazamaji, msikilizaji, siku nne Lazaro akiwa katika kaburi. So Martha akasema kwamba atafufuka siku za mwisho, parapanda akipigwa atafufuka. Nataka kuzungumza na mtu ambaye ume give up.
Umesema kwamba hauwezi. Nitazame, niangalie, niko na ujumbe wako ya kwamba Mungu atafanya jambo ambalo litasababisha uheshimike, jambo ambalo litafanya watu washangae. Kwa sababu gani? Mwamini Yesu peke yake na umpatie Mungu maneno yako, na Mungu atakuinua katika maisha yako. Maana Yesu alipofika mahali pale alikuta Lazaro amekwisha kuwamo kaburini siku 4. Na siku 4 Martha akaona kwamba ameanza kunuka. Akaambia Yesu, huyu ameanza kunuka, maana watu wamelia, wamesahau mambo ya Lazaro, maana Lazaro amezikwa. Huenda umesahaulikwa katika familia, huenda watu wamekukataa, wamekusahau. Huenda katika ndoa yako mume wako alikusahau, katika maisha yako mke wako alitoka na akakusahau, watoto wako wakakusahau, wazazi wamekusahau, kazini wamekusahau, mahali pote ulipopita historia yako haisikiki, hata kile ulichofanya hakuna yule anakumbuka. Nina ujumbe wako ya kwamba Mungu amefika katika maisha yako, na mahali pale ambapo upo kuna jibu sasa. Maana tunaona kipengele cha tatu ya kwamba Yesu akasema ni ufufuo na yeye ndio ufufuo na uzima wa milele. Kwa hivyo tunapompata Yesu Kristo, kila kitu kitakuwa na uzima wa milele, kitafufuka tena na tutaona ushindi katika maisha yetu. Kipengele kingine tunaona kwamba ukiwa rafiki na Yesu unafanyika mwana. Kwa hivyo Lazaro alifanyika mwana upya kwa sababu ya kufufuka tena kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho nataka Mungu akutendee? Ni wewe tu kuinua imani yako. Ambia Mungu, hapa mahali biashara yangu imekufa, kazi yangu imekufa, ndoa yangu imekufa, maisha yangu yako hatarini. Ambia Mungu, naye atasababisha ufufuo na mwanzo mpya katika maisha yako. Pia kipengele kingine tunaona kwamba historia ilibadilika. Tunaona historia ya Lazaro ilibadilika kutoka katika kifo kurudi tena katika uhai, kutoka katika kusahaulika kukuja tena kukumbukwa. Kwa hivyo nazungumza na mtu ambaye umepoteza tumaini, umepoteza ya mambo, unasema kwamba hauwezi. Historia yako inabadilika leo na mambo yako yanabadilika sasa hivi ninavyoongea. Kile kitu utafanya ni kwamba ni kumpa Yesu maisha yako. Utakapompatia Yesu maisha yako, mambo yatabadilika. Naona kipengele kingine, Mungu anaweza kubadilisha maisha ya kila mtu. Tunaona Ana. Ana alikuwa na historia ya kuwa tasa, na akawa katika maisha yake hawezi kupata mtoto, na ikawa ya kwamba hali yake ya uzee amefanyika kuwa, yani anaona amemaliza kila kitu. Lakini historia ya Ana ilibadilika. Historia ya Sara ilibadilika. Ilibadilika. Sara akampata mtoto Isaka, historia yake ikabadilika kuwa kicheko. Na tunaona Ana historia yake ikabadilika kumpata Samueli, na historia yake ikabadilika kuitwa mama wa watoto, maana alizaa nabii. Kile kitu ambacho kitafufuka katika maisha yako sio kitu cha hivi hivi, ni kitu cha dhamana. Kazi utaenda kupata, kazi kubwa, kazi ya mapato, kazi ya amani, kazi ya ushindi. Ndoa yako itasimama, itakuwa ndoa ya amani, ndoa ya furaha, ndoa ambayo ni ya maombezi. Utasimamisha msingi wa ndoa yako katika maombi. Kwa hivyo mama, mpate Yesu Kristo, historia yako ibadilike. Wewe kijana, mpate Yesu Kristo, historia yako ibadilike. Sema haya maneno nyuma yangu, utaokoka. Bwana Yesu, naja mbele zako, nimesikia neno lako na ninatubu dhambi zangu. Kitabu cha kuzimu liandike kwa kitabu cha uzima, na okoka leo na kuamini. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neno hili. Bariki mtazamaji, inua maisha yake, mtembelee na hata kujenga historia yake, ibadilishe iwe historia ya maana ambayo itakumbukwa na wanadamu, ambayo itakumbukwa dunia mzima. Asante Yesu.